Na magavana sasa wameambuliwa kukinyima chama cha wauguzi pesa ambazo hutolewa kwenye mishahara ya wauguzi na kutumiwa kuwalipa viongozi wa chama hicho. Kupitia barua kwa magavana, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya amewaagiza magavana kuweka mishahara yote ya wauguzi kwenye akaunti zao binafsi bila kuondoa mtaji unaotumwa kwa chama cha wauguzi. Haya ni kando na kaunti mbalimbali kuwataka wauguzi ambao hawajarejea kazini kueleza ni kwa nini wasifutwe kazi. Faiza Maganga na taarifa hiyo.
Wauguzi wakidinda kulegeza kamba kuhusiana na agizo la kusitisha mgomo, magavana sasa wanawalenga viongozi wa wauguzi kwa kutoa maagizo kuwa mishahara ya wauguzi itumwe kwenye akaunti zao za kibinafsi bila pesa ambazo hulipwa kwa chama cha wauguzi kukatwa. Hivyo chama hicho kikose pesa za kuwalipa viongozi wake hadi pale watakapowaagiza wauguzi kurejea kazini. Kawaida wauguzi hukatwa ada ya wanachama kila mwezi kutoka kwenye mishahara yao. Kando na mjeledi huo wa magavana, kaunti za Embu, Marsabit, Samburu, Taita Taveta na Homa Bay wakitishia kuwafuta kazi wauguzi ambao hawatakuwa wamerejea kazini kufikia Jumatatu. Wauguzi hao wakitakiwa kuandika barua ya kutoa sababu za kwa nini serikali za kaunti hizo zisiwafute kazi. Wauguzi 250 wa kaunti ya Marsabit wakitakiwa kuandika barua hizo. Kaunti hizo zikisema kuwa kufikia Jumatatu, wanaotaka kujaza nafasi zilizoachwa na wauguzi ambao hawajafika kazini watatakiwa kutuma maombi ya kazi. Katika kaunti ya Taita Taveta, mishahara ya wauguzi waliogoma haijatumwa kwenye akaunti zao na hivyo hawatalipwa. Ni hali hiyo hiyo itakayowakabili wauguzi katika kaunti ya Samburu. Muuguzi mmoja ambaye anasemekana ndio pekee hajarejea kazini katika kaunti ya Elgeyo Marakwet akifutwa kazi mara moja. Kaunti ambazo zimeathirika zaidi na mgomo ni pamoja na Homa Bay ambapo 100% ya wauguzi hawajarejea kazini, Marsabit 98%, Samburu 93%, Pokot Magharibi, Trans Nzoia, Taita Taveta na Embu pia zikiathirika pakubwa. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.